Nimeliagiza jeshi la polisi zaidi ya siku 3 kutoka leo kwamba huyu Jamila Abdalla ambaye ni Baby J na huyu Maulid Hussein Abdalla ambaye ni Mauzinde, wote wawili wakamatwe na kila mmoja ahojiwe kuhusiana na makosa yanayonasibishwa naye. Na kwa nini niliagiza wakamatwe? Kwa sababu jambo hili limeleta aibu, taharuki na kuidhalilisha nchi yetu kwa kufanya vitendo vya kinyama vya namna ile hadharani na kuvipiga picha na kuvirusha kwenye mitandao ya kijamii.
Nimeshasikia huko kuna kuomba radhi, sijui kuna kufanyaje, hata hapa ofisini imeshaletwa barua ya kuomba radhi. Kama tutakuwa tunaombana radhi tu, basi kila mtu afanye makosa kisha akaombe radhi. Hatutaweza kwenda kwa utaratibu huo. Halafu maswali mazito unayaombea radhi na kuyaeleza kwa majibu mepesi yasiyofanana na uzito wa majambo yenyewe. Jambo hili hatutaweza kuvumilia. Ni kweli nakiri mimi ni mlezi wa vijana na ni msimamizi na niko karibu mno na vijana. Lakini niwaambie vijana kwamba endapo tutamuacha kijana mmoja mmoja akiendelea kuharibu taifa hili tukimwangalia, mwisho wa siku tutakuwa na taifa ambalo halieleweki mbele wala nyuma. Mustakbali na ustawi wa jamii wa mkoa wetu ni wa muhimu zaidi kuliko kijana mmoja mmoja. Kwa hiyo hili nalisema kwa uwazi. Ukaribu wenu nami vijana, tumieni na utumieni vizuri, msitumie vibaya. Sitakuvumilia hata ukiwa karibu na mimi, nitakuchukulia hatua. Na wanaonijua wote hilo wanalielewa vizuri, wanalielewa kwa sababu tayari wengine wameshaingia kwenye changamoto kwa sababu za kimakosa, wanalijua vizuri, sina haja ya kumtaja mmoja mmoja. Kwa hiyo ndugu wanahabari, mambo hayo nimeona ni vyema ni ya address kupitia kwenu kwa jamii, lakini pia nimeona niwakumbushe jeshi la polisi pia kupitia vyombo vya habari sasa, kwa sababu ndio niko kwenye vyombo vya habari, kwamba hawa watu wasichukue muda wao, wameshachukuliwa hatua. Jamii huko nje inaiangalia serikali yake vibaya, hatuwezi tukaendelea kuvumilia. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapa onyo wapiga mziki wote, wapiga kidumba waliokwenda huko nao nitawaita, nimeshamwagiza katibu tawala tuwatafute, waandikiwe barua waje niwaone hapa, niwaonye kwamba wasikubali kutumika vibaya. Mziki kama ni sanaa, tunaendelea kuunga mkono na kuuimarisha kila siku, hatukatai hilo, lakini hatutaki maeneo yanayopigwa mziki kuanza kuwa ni magenge na machimbuko ya udhalilishaji, machimbuko na magenge ya uvurugaji wa maadili ya nchi yetu. Hilo hatuhitaji. Kwa hiyo ninawaonya nisije nikasikia kuna mahali kuna kidumba halafu kunatokezea vitu vya namna hiyo. Na ninaamini onyo hili watalipokea na wataacha kufanya vitu vya namna hiyo. Na la mwisho, nitumie nafasi hii kuwapa wito masheha wote, na wito huu ni wa agizo. Wao ndio wanaotoa vibali vya kupigwa miziki huko mitaani. Kuanzia leo tarehe 15 Septemba 2019, sheha yoyote anayetoa kibali cha mziki lazima mziki huo ausimamie. Ausimamie ili upigwe kwa utaratibu uliowekewa na kibali husika kwa mujibu wa sheria. Kwa sababu sheria ya Baraza la Sanaa limempa nafasi ya kutoa kibali sheha, kifungu cha 34 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili. Lakini kibali kile kimewekewa masharti. Sasa sheha, usitoe kibali ukadhani kuwa unatoa kile kibali kwa sababu ukusanye ile pesa. Hapana. Kibali kile dhamira yake ni kuweza kudhibiti yale yote yanayoweza kutokea kwenye eneo la shehia yako kufuatia kibali ulichokitoa. Hiyo ndiyo dhamira yake. Na ndiyo maana sheha kama sheha ndiyo kiongozi wa askari jamii kwenye eneo husika. Kwa hiyo mamlaka hayo umepewa ili kudhibiti. Kwa hiyo kwa hili sheha hakutoa kibali. Maana nilimpigia na akaniambia hakutoa kibali, ingawa kilikuwa kimeombwa Na kwa bahati mbaya kwa siku hiyo mjumbe wa sheha wa eneo hilo alikuwa naye amepata athari ya kuvamiwa kidogo. Kwa hiyo yuko kituo cha polisi na shughuli nyingine, huku watu wanafanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo niseme tu kwamba mambo haya matatu kwa manne niliyowaitia, la kwanza nimezungumzia kuhusiana na wale mabodigadi kwenye harusi. La pili nimezungumzia kuhusiana na kitendo hichi kilichofanywa na ndugu zetu hawa wawili. Na la tatu nimetoa onyo kwa wenzetu wa Kidumbak au wanaopiga hii miziki mitaani. Na jambo la nne nimetoa maelekezo kwa masheha ili kusudi waweze kusimamia vizuri shughuli hizi katika mitaa. Ninakushukuruni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.